Nimekutana na mrembo hapa ambaye ni character na ni mshiriki wa filamu hii ya Endless Love. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza?
Asante.
Nani amesimamia mzigo huu wa mavazi unaonekana hivi?
Vazi langu amesimamia Mlito Fashion Bazaar na makeup yangu amesimamia Lukia, anapatikana Kijiweni.
Okay, tunatamani kufahamu kwenye filamu hii ya Endless Love wewe umecheza kama nani?
Nimecheza kama msichana ambaye ni mtulivu, pia ni mapepe kidogo, alafu ninapenda sana. So nilikuwa kwenye feeling ya mapenzi.
Na wakati mna shoot filamu hii ya Endless Love, ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo wakati mpo location?
Changamoto siwezi nikazungumzia changamoto kwa sababu ukishakubali kuwa msanii kioo cha jamii inabidi ukubaliane na kila kitu. Yes.
Wakati mna shoot filamu hii ya Endless Love, ni scene gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwako na ulijitahidi sana kuicheza lakini ilikusumbua, yani ilikupa tabu?
Hakuna sini iliyonisumbua kwa sababu mimi najua afu najiamini kabisa.
Kweli? Na okay, unawaambia sasa watu ambao wako njiani sasa hivi wanakuja hapa Mlimani City kwenye launching ya movie yenu ya Endless Love, wategemee nini?
Waje kutegemea vitu vizuri kwa sababu sisi tumefanya kitofauti zaidi, tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tumeleta filamu yetu kitofauti na kuna vitu vizuri, kuna watu, kuna character tofauti. Kwa hiyo mimi nachoshukuru tu kuambia kwamba watu jamani waje kwa wingi, waje kuangalia kizazi chetu kipya kinakuja kwa kasi, waje kujionea. So kila siku wanajionea vitu vya nyumba nini nini, msanii huyu wakubwa. Kuna watu ambao wanakuja vizuri, wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naomba waje waweze kutuangalia zaidi.
Poa basi, fresh.
Sawa, asante.
Karibu. Hapa nipo na mmoja kati ya character. Bwana, inakuwaje?
Bwana kwa poa.
Kama kawaida, unaitwa nani?
Langu jina naitwa Mainga Zito, lakini ukiniita Zito roho yangu itapona.
Hili ndio jina ambalo umetumia kwenye movie ama ni jina lako kabisa?
Hapana, Mainga Zito ni jina langu, lakini Zito ni jina langu la uigizaji, la kutafutia riziki. Kwenye movie nimetumia jina naitwa Tom.
Tom.
Yeah.
Na kwenye hii movie ya Endless Love wewe umecheza kama nani?
Endless Love nimecheza kama jamaa mmoja hivi. Ni ndugu yake wa mshikaji anaitwa Hemed Chande. Kwanza nimecheza mtu ambaye kwanza ni serious sana. Sina story nyingi na roho mbaya sana bro, lakini na huruma. Ndo character ambayo nimecheza katika filamu ya Endless Love.
Wakati mpo location, ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnakutana nazo sana?
Mwanangu tumeshuti Bagamoyo huko mapolini sana. Sasa kule Bagamoyo bwana, kule poli kuna wadudu sijui wadudu gani. Kwa hiyo changamoto tuliokutana nayo tulikuwa tunawashwa kinoma, alafu tumeshuti kama wiki tatu hivi. Kwa hiyo wiki zote tatu ilikuwa ni mwendo wa kujikuna, lakini lazima ushuti.
Au sio? Na katika hii movie Hamisa amecheza kama nani?
Hamisa amecheza kama binti ambaye baba yake ni tajiri. Hamisa anampenda, anampenda jamaa, lakini jamaa hana mapenzi na yeye kwa sababu tayari moyo wake upo kwa mtu mwingine. Baba yake na Hamisa anatumia nafasi ambayo alionayo kumshawishi jamaa amuoe binti yake, kwa sababu alimpa mzigo jamaa, kuna mzigo alimpa wa madini jamaa, lakini jamaa kwa bahati mbaya akawa ameupoteza. Kwa ule mzigo ndio unamfanya huyu jamaa apate tabu, kwa sababu mzee wake na Hamisa, babake Hamisa anamwambia, "Eh bwana, sitaki unilipe, lakini nataka umuoe binti yangu." Yeah.
Bwana, sasa hivi tumeona tasnia ya Bongo Movie kwa design kama imeshuka hivi kutokana na movie za Kikorea na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri leo mmekuja kuzindua hii filamu yenu ya Endless Love, unafikiri inaweza kutoboa kwenye soko na ikafika katika level fulani?
Kwanza kabisa nitoe shukurani zangu za dhati kwa Watanzania wote ambao wanasupport sana kazi zetu. Wakiona sura ya Zito, wakiona sura ya Hemed, wanaona kabisa hii filamu ni ya kununua. Wameanza kutusupport toka tulivyotoa filamu yetu ya kwanza inaitwa Kosa Langu mpaka leo hii kuna Endless Love. Soko la filamu lilishuka kweli mwanangu, lakini tunashukuru Mungu, tunaziona hatua zetu, tunaiona support ya Watanzania. Tunaamini kabisa kwamba sisi tunaweza kurejesha au kuwapa ile morali wa Tanzania wakaendelea au wakaanza tena kutazama filamu kwa sababu ya ubora wa filamu tunazofanya na uvaaji wa character. Yani unapopewa script unaifanyia kazi na unaifanya vizuri ambavyo unahitajika kuifanya. Kwa hiyo Endless Love ni bonge moja la filamu mzee, bonge la filamu yani da, sio ya kukosa kabisa.
Okay, unamwambia nini mtu ambaye yuko njiani sasa anakuja sasa hivi Mlimani City kwenye launching ya filamu hii ya Endless Love? Ategemee nini labda?
Ategemee kitu kikubwa mzee, yani kwanza ategemee kitu kikubwa sana sana. Ajue kwamba anakuja kuangalia filamu kama ambavyo Anaweza kuangalia filamu ya yoyote kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Filamu hii ni kubwa, filamu hii ni nzuri sana, ni love story ambayo haimzuii mtu yoyote kutizama. Anaweza akatizama mtoto mdogo, anaweza kutizama mtu mkubwa, mzee, yani hivyo. Kwa hiyo yeye akaribie tu, asogee, tuje tutizame kwa pamoja kwa mara ya kwanza filamu ya Endless Love.
E bwana, basi fresh, tunaendelea kukupa updates zinazoendelea hapa katika Mlimani City katika launching hii ya filamu ya Endless Love.